Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Immediately baada ya Rais Ruto kuweza kuwafuta kazi baraza lake la mawaziri, watu waliweza kuandaa karamu hapa nchini. Wanajeshi waliweza kuandaa karamu hapa nchini kusherehekea kuondolewa kwa baadhi ya viongozi ambao ni mawaziri mamlakani. Tukianzia Kipchumba Murkomen, eneo la Eldoret waliweza kuandaa karamu, nikimaanisha sherehe, kusherehekea eti kwamba Murkomen ameweza kuondolewa mamlakani. Wananchi hawa wanasema kwamba there is no way mtu ambaye ameweza kuchaguliwa awafanyie wananchi kazi, hajaweza kuunda barabara, hajaweza kuleta maendeleo, lakini anaenda kwa televisheni kuweza kuwaonyesha masaa ambaye ameweza kununua, akiwaambia kwamba niliweza kununua 900,000, mshipi ambao navaa ni wa 90,000, shati ambao navaa ni ya 100,000. The Eldoret people said that hayo ni madharau. Viongozi hata kana kwamba wako na pesa wanafaa kuzificha, ndiposa wananchi waweze kuona kwamba watu hawa wako karibu na wao.
Kata kabisa iko maji maji. Kata mara 600. Wewe nani? Wewe chunga isianguke. Wewe songa kidogo bwana. Shika meza. Shika meza. Shika wewe hata ukiwa huko. Shika meza.
So mama patia Murkomen keki.
Yes. Wewe tunaenda na utaratibu.
Naweza shukuru rais ni chenye amefanya leo, na kulingana na chenye amefanyia mawaziri, hiyo fimbo iendelee kwa serikali, na rais aone watu na competence. Kama huyu waziri mwenye unasikia nchi mzima inalalamika, Bwana Kipchumba Murkomen amekuwa na pembe ya plastic sana. Kila kukicha anatembea na pesa, ana splash huku nje, anafanya vituko zake, na tunaona kila wakati anaongelesha raia venye anataka. Lakini chenye tunamwambia rais leo amefanya kitu mzuri na apange nchi.
Just imagine Wakenya ni watu wa ajabu. Badala maybe waweze kukasirika eti kwamba ameweza kuondolewa mamlakani, wanafurahia, wanakata keki. It seems that Murkomen alikuwa ni mtu ambaye hafanyi kazi, alikuwa ni mtu ambaye wananchi hawakuwa wanampenda, and that's why uliona wakiwa wanakata keki. Tuweze kuelekea katika kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi Mr. Aden Duale. Aden Duale alikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuangukiwa na shoka wakaenda nyumbani. Kulingana na intelligence information ambayo nimeweza kuambiwa, ila akaniambia kwamba Mr. Eagle, mimi ni mwanajeshi but usitambue jina la kwangu. Lang'ata Barracks, mahala ambapo wanajeshi wanakuwa upande wa Nairobi, Lang'ata Barracks, waliweza kuandaa sherehe kusherehekea Aden Duale ameweza kuondolewa mamlakani kutoka kwa wadhifa wa waziri wa ulinzi, yaani Minister of Defense, kwa sababu ukiwa Minister of Defense wewe ndio unasimamia wanajeshi, alafu tuko na mkuu wa majeshi. And by the way, Bwana Kahariri alienda wapi? Anaitwa Charles Kahariri. Alienda wapi? CDF. Huyu mkuu wa majeshi alienda wapi? Sijawahi muona tangia alipoweza kuchaguliwa. Mtu mwenye nilikuwa nimezoea kuona ni Francis Omondi Ogolla akiwa anachapa kazi, unampata ako hapa anapanga maneno yenye yanakuwa sawa. Tangia Kahariri alipoweza kuingia mamlakani sijawahi muona ukweli. Maybe kama nyinyi mnamuona ni sawa.
Kipindi ambapo waziri wa ulinzi ameweza kuchaguliwa, yeye ndiye anasimamia wanajeshi wakiwa wanasaidiana na mkuu wa majeshi ambaye ni Kahariri sasa hivi. Tunaelezwa kwamba baada ya William Ruto kutangaza kwamba mawaziri wote sasa waende nyumbani aende kuchagua upya, sherehe iliweza kuandaliwa upande wa Lang'ata Barracks kucelebrate kwamba Aden Duale ameenda nyumbani, ameweza kuondolewa katika hicho cheo cha kusimamia wanajeshi hapa nchini. Pindi tu Aden Duale alipoweza kupata ujumbe kwamba amefutwa kazi, alikuja kwenye mitandao ya kijamii akapost ujumbe hivi: I extend my heartfelt gratitude to His Excellency Dr. William Ruto for entrusting me with the role of Cabinet Secretary for Defense in the first Kenya Kwanza administration. I'm deeply honored and will forever be indebted to him and the people of Kenya for this opportunity to serve our greatest nation. As the Quran says, but they plan and Allah plans, and Allah is the best of planners. Akaweza kusema kwamba Quran 8:30. So yeye aliweza kusema kwamba anamshukuru Rais Ruto kwa kuweza kumkirimia nafasi kama waziri wa ulinzi katika taifa la Kenya, katika serikali ya Kenya Kwanza kuweza kufanya kazi. Licha ya yeye kuweza kumshukuru Rais Ruto, upande wa Lang'ata wanajeshi waliweza kuandaa sherehe. Ni kwa sababu gani wanajeshi walikuwa wanaandaa sherehe? Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu hivi, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Reason number one, wanajeshi kulingana na mwenye aliweza kuniambia, sitaki niwaambie jina lake, aliweza kunieleza hivi: kuna maamuzi ambayo aliyekuwa waziri wa ulinzi Bwana Aden Duale aliwahi fanya ambayo hayakuweza kufurahisha wanajeshi. Maamuzi mengine yenye hakuweza kunielezea, aliniambia kwamba kuna maamuzi ambayo Aden Duale aliweza kufanya yakaweza kuleta hasara katika idara ya kijeshi. Lakini akaweza kunielezea hivi, Mr. Eagle Ezra, kulingana na huduma na mafunzo ambayo kikosi cha KDF wanapewa, wao wanaambiwa kwamba wao kazi yao ni kuleta amani, sio kupigana. Wao ni kuleta amani na kuchunga mipaka yetu, adui asije akaingia katika taifa letu la Kenya. Akaniambia Mr. Eagle, kitu ambacho Mr. Aden Duale aliweza kukifanya kikawachukiza maafisa wa kijeshi, aliweza kuamuru usiku kwamba wanajeshi waweze kuelekea upande wa Nairobi pamoja na kote nchini kuweza kuwapiga vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana. But wanajeshi hawakuweza kusikiliza yale ambayo aliweza kusema. Wao kulingana na yale mafunzo ambayo waliweza kupewa, wakaingia kwa streets, but hawakuwa wanapigana na mtu yeyote. And in fact, at some points walikuwa wanawasindikiza waandamanaji. Akaniambia, Mister, hicho ndicho kitendo ambacho kiliweza kutukasirisha. How can you issue some orders that the KDF be deployed to punish Gen Zs who are demanding some good demands ziweze kuundwa katika hii serikali? Kupunguza ushuru, kupunguza corruption, kuacha kutumia vibaya pesa za mlipa ushuru. So ananiambia kitendo kama hicho hakikuweza kuwafurahisha. Pamoja na kuna mambo ambayo aliweza kuniambia ya ndani kabisa ambayo hayapaswi kuweza kuongelewa. Ananiambia kwamba hayo ni mambo ya kijeshi. Vile vile watu wanasema eti kwamba Bwana Aden Duale alikuwa arrogant. Ni mtu ambaye alikuwa hawasikilizi watu. Kwa hivyo Wakaona ni heri aweze kwenda nyumbani. What is your take, ladies and gentlemen? Wanajeshi wanafurahia Aden Duale aliweza kuondoka ama aliweza kuondolewa. Toa mchango wako, narejea na mengi tena zaidi. Vijana wa Gen Z, nyinyi ni watu wa nguvu, kwa sababu ya bila nyinyi watu kama hawa akina Aden Duale sasa hawangeweza kuondolewa, japo hatujui endapo wataweza kurejeshwa kuelekea kwa ministry mbalimbali, but wanajeshi waliweza kufurahia. Na vijana wa Gen Z, nyinyi ni watu wa nguvu, kwa sababu ya bila nyinyi mabadiliko haya ambayo tunaona hapa nchini hayangepatikana. Patane kwa kanda ijayo. God bless you.